الحمد لله، الحمد لله الذي أمر بطاعته ونهى عن معصيته وجعل السعادة في اتباع أوامره والشقاء في مخالفة نواهيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعز، فقد فاز المتقون. واعلموا أن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, na tufahamu ya kwamba watu wenye kumcha Allah, wenye kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, hao kwa hakika ndiyo waliofaulu mbele za Allah tabaraka wa taala. Hivyo namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie sote tuwe miongoni mwa wacha Mungu, miongoni mwa watu wenye kufaulu. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika Ijumaa yetu ya leo tutaishi katika kuangazia maneno miongoni mwa maneno ya masalaf wema waliopita, maneno ambayo yanatuongoza moja kwa moja katika maisha yetu, maisha ambayo kila mmoja ni shahidi leo hii. Maasi yamekuwa mengi, kila mmoja ana namna yake ya kumkosea Allah tabaraka wa taala, kila mmoja ana namna anayojua yeye, pengine yeye na nafsi yake anafahamu kwamba mimi ninalolifanya hili haliko sawa. Falidhalikum, hivyo leo tutaangalia maneno ya wema waliotangulia, maneno ambayo yanatupa mwongozo katika maisha haya, lakini na madhambi ambayo tunayafanya. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tufahamu pamoja na kwamba tunajisahau na kumuasi Allah tabaraka wa taala, tujue na tutie akilini ya kwamba al-ma'siya baridul ma'siya, dhambi ambayo mtu anaifanya humpelekea katika kufanya dhambi nyingine. Dhambi unayoifanya huwa haishirizi hapo, bali kawaida ya madhambi yana mahusiano. Madhambi yote ni ndugu. Kila dhambi unayoijua yote hayo ni ndugu na mwingine. Hivyo inapotokea katika maisha yako ukafanya makosa, ukafanya maasi, ukafanya dhambi yoyote, fahamu dhambi hiyo uliyoifanya haitaishirizia hapo tu, bali itamuita na ndugu yake. Hivyo dhambi unayoifanya itakupelekea kufanya dhambi nyingine. Kama uliongopa, basi hautaishirizia kuongopa tu, utadhulumu, utaiba, utazini, utakunywa pombe, utaenda kwa waganga, utafanya shirki. Dhambi haishirizii dhambi moja unayoifanya, bali inawaita na ndugu zake. Hili jambo yatakiwa tulifahamu, na ndio anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa wema waliotangulia, anasema inna min uqubati sayyi'a as-sayyi'a ba'daha wa inna min thawabi al-hasana al-hasana ba'daha. Hakika katika namna ambavyo Allah ameiweka katika kumwadhibu mja wake yule aliyefanya dhambi, basi miongoni mwa adhabu za aliyefanya dhambi inakuwa dhambi ile inampelekea kufanya dhambi nyingine. Kwa maana hakuwa tayari yeye kuwa katika njia iliyonyooka akaacha dhambi, bali kairuhusu nafsi yake kumwasi Allah tabaraka wa taala, basi ataadhibiwa katika namna ya adhabu, Ni kuambukiza ama kuipeleka nafsi yake katika kufanya dhambi nyingine. Kama ambavyo mtu akifanya wema, basi katika malipo ya wema anawafikishwa, anawezeshwa na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni malipo ya wema wa mwanzo, basi atakuwa ni mwenye kufanya jema jingine. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, madhambi tunayoyafanya huwa yanaambukizana. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Al-An'am aya 110, anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu awwala marra, na kwa hakika wale watu wanaofanya maovu sisi hatutowapa taufiki, hatutowawezesha katika kuyafanya mazuri tena, kama ambavyo mara ya kwanza walielekezwa zuri ni hili, jema ni hili, yeye hakuwa tayari kufuata yale aliyoelekezwa. Basi wanuqallibu afidatahum, nyoyo zao tutazigeuza na zitarudi kule kama ambavyo mwanzo walivyofanya. Yani alifanya maovu, alipita njia ambayo sio sahihi, basi vivyo hivyo tutaipeleka nyoyo yake, nafsi yake katika kufanya maovu pia, wala hatutompa taufiki, hatutomwezesha katika kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, amesema Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-ma'siya tajurru ila ma'siyatin ukhra, dhambi ambayo mtu anaifanya humvuta na kumpeleka katika dhambi nyingine. Haishirizii katika dhambi moja tu, bali itampeleka kufanya dhambi ya pili. Wathania, na dhambi ya pili pia akiifanya, tajurruhu, itamvuta na kumpeleka ila thalitha, kwenda katika kufanya dhambi ya tatu. Wa halumma jarra, na hivyo ndivyo inavyokuwa na kuendelea. Kadiri unapofanya madhambi hautoishirizia hapo, bali utaendelea katika kufanya madhambi hata, anasema mpaka itafikia yasiru al-abdi an abada fi abadi nnasi min at-tawfiq, mpaka mtu sasa itafikia anakuwa mbali na taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio inakuja katika maana ya maneno ambayo tumetangulia kuyasema, maneno ya Allah tabaraka wa taala akisema, wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu awwala marra. Watu ambao wana kawaida ya kufanya madhambi, basi Allah hatowapa taufiki, hatowawezesha kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Allah atakunyima, atakuzibia njia ya kuyafanya yaliyokuwa mazuri, kwa sababu tayari ulishajichagulia njia ya kumkosea Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema na kututahadharisha juu ya madhambi, anasema innal abda idha adhnaba dhanban, hakika ya mwanadamu inapotokea katika maisha yake akafanya dhambi yoyote ile, nukitat fi qalbihi nuktata sauda, basi katika moyo wake panapigwa doa jeusi. Yani unapofanya dhambi yoyote, Mtume sallam anasema katika moyo wako panawekwa doa jeusi. Fa in taba wa nazaa wastaghfara suliqa qalbuhu, ikiwa sasa mja huyu aliyefanya dhambi pashapigwa doa jeusi katika moyo wake, akarudi na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, akamuomba msamaha Allah tabaraka wa taala, akajivua na dhambi ile moja kwa moja, hakuwa ni mwenye kuirudia dhambi ile na kuifanya tena. Ndio salama anasema suliqa qalbuhu, mtu huyu moyo wake utatakaswa, moyo wake utakuwa msafi. Yani mtu amefanya dhambi mathalan, muda wa swala umefika, hakuwa ni mwenye kuswali, alafu baadaye akajirudi akasema kwa nini sijaswali? Akailaumu nafsi yake na akaazimia kwamba nitatekeleza ibada ya swala, kama ambavyo mtu aliyefanya dhambi yoyote ya uongo, ya uzinifu, ya wizi na dhambi yoyote ile akajirudi, basi ukifanya namna hiyo moyo wako utatakaswa. La haujafanya, hakika moyo wako unatiwa doa jeusi. Kisha Mtume salama akasema wa in aada zida fiha, na ikiwa sasa atarudia kufanya dhambi tena ama dhambi nyingine, basi itazidishwa lile doa jeusi katika moyo wake, hata ta'lu qalbu, mpaka moyo wake wote unakuwa umetawaliwa na weusi, Moyo unakuwa mweusi, moyo unakuwa haupati taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo hali ambayo inatokea kwa mtu anayefanya madhambi na athari zake. Yaani madhara ya kufanya madhambi, moyo wako unatiwa doa jeusi, ndiyo mwisho wake. Utasikia adhana uende msikitini, utasikia mawaidha we huwaidhiki, bali utafikia unafanya madhambi hadharani na wala hujali kitu. Haya inaondoka, huoni aibu wewe kufanya dhambi yoyote mbele za macho ya watu. Utawadhulumu watu, utazini, utaiba, utafanya kila aina ya dhambi na hauoni haya kabisa. Kwa sababu ya nini? Moyo wako tayari umekwisha ingia madoa meusi, umekuwa mweusi moja kwa moja kwa kule tu namna ambayo umeichagulia ya wewe kuishi katika kufanya maasi na kumkosea Allah tabaraka wa taala. Na moyo unapokuwa mweusi, ndiyo Mtume sallam anasema fadhalika ran, hiyo ndiyo kutu ambayo Allah tabaraka wa taala dhakarahu, ameitaja ndani ya sura Al-Mutaffifin aya ya 14. Allah anasema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu ya'malun, ma kanu ya'malun. Anasema Allah tabaraka wa taala akiwazungumzia watu waovu ambao wameishi katika maovu, wanamkosea yeye Allah tabaraka wa taala, anasema watu hao si bure tu, kalla, si hivyo, bal rana ala qulubihim, katika nyoyo zao kuna kutu. Moyo wa mtu unapokuwa na kutu, basi mtu huyu anakuwa ni mwenye kuishi katika kumuasi Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tumche Allah tabaraka wa taala, tumwogope Allah tabaraka wa taala, na tujihadhari, tuchukue tahadhari katika nafsi zetu kutokana na maasi, madhambi. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Mtume salama anasema mambo ya halali yako wazi na mambo ya haramu yako wazi, mema yanajulikana na maovu yanajulikana, madhambi yanajulikana na mambo mazuri yanajulikana. Kwa hiyo tumche Allah tabaraka wa taala na tuchukue tahadhari katika maisha yetu, tusiwe ni wenye kumuasi Allah tabaraka wa taala ikaja kutupelekea tukapata kuingia katika madhambi hayo na tukazama huko, tukashindwa tena kutoka katika dimbwi hilo ama janga hilo la maasi. Mwisho wake nyoyo zetu zikawa na kutu, tukawa si wenye kuelewa wala kupata taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Tumuogope Allah tabaraka wa taala na tujiepushe na madhambi, fa innaha tariqu shaqa fi dunya wal akhirah. Lakini pia tufahamu ya kwamba madhambi ni njia ambayo itakufanya wewe uishi kwa tabu hapa duniani. Utaishi kwa tabu hapa duniani, lakini pia baada ya maisha ya dunia mbele za Allah tabaraka wa taala utaenda kupata tabu zaidi na zaidi, ikiwa utajisahau hapa duniani ukawa ni mwenye kufanya maasi. Tumwogope Allah tabaraka wa taala. Laqad qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, athari ya madhambi haishii tu kwa mtu kufuatiwa na kufanya madhambi mengine. Yaani madhambi unayoyafanya ikawa ndiyo sababu ya wewe kufanya dhambi nyingine, haishii hapo tu, bali madhambi ambayo mtu anayafanya yatampelekea kupata huzuni, lakini vile vile kupata dhiki katika maisha yake. Madhambi ambayo mtu anayafanya yatampelekea mtu huyu kuondoshewa neema miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala anawaneemesha waja wake. Lakini madhambi ambayo unayafanya, fahamu ndugu yangu Muislamu, yatakufanya upate hasira na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Leo tunalalamika kila aina ya shida ambayo inatufika katika maisha yetu, maisha magumu na kila tabu ambayo tunaiona, Allah tabaraka wa taala anatuthibitishia na kutuambia ya kwamba wama asabakum min musiba Min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna jambo baya linalokufika, hupati dhiki, hupati tabu yoyote, hakuna lolote linalokupitia katika maisha yako, katika mambo mabaya, ugumu wa maisha na mengineyo, isipokuwa sababu ni mikono yako mwenyewe. Madhambi ambayo unayafanya, madhambi unayoyaishi, tambua ndugu yangu Muislamu, kwa hakika ndiyo yanayokupelekea uishi katika maisha ya tabu, ndiyo yanayokupelekea biashara zako zisiende vizuri, ndiyo yanayokupelekea maisha yako wewe yasiwe na mbele wala nyuma, ndiyo yanayokupelekea usiwe ni wenye kufanikiwa katika majambo yako. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba madhambi unayoyafanya ni sababu kubwa ya kuharamishiwa neema za Allah tabaraka wa taala, kama Allah mwenyewe alivyothibitisha katika maneno haya, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Lakini vile vile madhambi ambayo mtu anayafanya ni sababu lihurumani taa, ni sababu kubwa ya mtu kuharamishiwa utiifu. Wewe utakosa utiifu kwa Allah tabaraka wa taala, lakini hata ambao walikuwa wanahitajika ama wanalazimika wakutii wewe, kwa kuwa wewe unafanya madhambi, basi hao wanaolazimika kukutii wewe hawatakuwa ni wenye kukutii. Sababu ni nini? Sababu ni madhambi yako unayoyafanya. Hili analithibitisha mmoja katika masalaf wema waliotangulia, anasema inni la a'si llaha faajidu athara dhalika fi khuluqi dabbati wa ahli, hakika mimi katika maisha yangu inapotokea nimefanya dhambi yoyote ile, faajidu athara dhalika, basi hakika ninaikuta ama naiona athari ya dhambi niliyoifanya. Naiona wapi? Anasema fi khuluqi dabbati wa ahli, katika tabia na mwenendo wa mnyama wangu, lakini pia na familia yangu. Anataja mnyama kwa sababu kipindi chao ilikuwa wanyama ndiyo usafiri wao, ndiyo vipando vyao. Hivyo mnyama wake akiwa anampanda katika safari zake, anasema ikiwa nimetokea nimefanya dhambi yoyote ile, basi namuona mnyama wangu anaenda kinyume na vile ninavyomwamrisha. Lakini si hivyo tu, hata familia yangu naiona inaenda kinyume na yale maagizo niliyowapa. Mke wangu hanitii, watoto wangu hawafuati maagizo yangu. Sababu nini? Najua ni athari ya madhambi ambayo nimetanguliza kuyafanya. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, haya ni maneno yaliyosemwa na mmoja katika watu wenye hikma, mmoja katika wema waliotangulia, ambayo yanatupa mwongozo katika maisha yetu. Jiepushe na madhambi, kwani usipojiepusha na madhambi hakuna utakalofanikiwa, hakuna ambalo litakuwa zuri kwako wewe. Usipojiepusha na madhambi, familia yako tu, mke wako, watoto wako hawatakusikiliza, hawatakutii. Na likitokea hilo, jiulize nafsi yako, nini nilichokifanya? Hakika miongoni mwa athari na madhara ya madhambi ni kuto kupata taa kwa familia yako, lakini vile vile hata vile ambavyo una vimiliki. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, al-ma'siya dhulma, dhulmatun fil qalbi, madhambi ambayo mtu anayafanya yanatia kiza katika moyo, lakini vile vile madhambi yanaleta udhaifu katika viungo vyako. Yaani unapokuwa unafanya madhambi utakuwa hauna nguvu ya kufanya taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Udhaifu unaingia katika viungo vyako. Vipi? Kama tulivyotangulia kusema, Allah atakunyima taufiki, hatakuwezesha katika kuyafanya yale ambayo ameamuru kwa waja wake kuyafanya. Lakini vile vile, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, madhambi yatakufanya uharamishiwe riziki, sambamba na kuwa madhambi unayoyafanya yatakupelekea wewe uwe mbali na huruma za Allah tabaraka wa taala. Hivyo jambo kubwa ndugu yangu Muislamu, alaika bitauba, ni lazima utubie kwa Allah tabaraka wa taala. Iulize nafsi yako, ni mara ngapi umeacha ibada ya sala, ni mara ngapi umeongopa, umedhulumu, umeiba, umezini, ni mara ngapi umefanya katika hayo uliyoyafanya mpaka sasa, lipi ulilofanikiwa katika maisha yako mpaka sasa? Ni lipi zuri ambalo umelipata kwa sababu ya dhambi uliyoifanya?
Uliona muda wako kuutoa kwenda kuswali utaharibikiwa, hivyo bora uutumie katika kufanya biashara zako. Bwana, twende tukaswali. Saizi muda wa kazi, natafuta riziki, natafuta kipato. Sawa, mpaka sasa huo muda ambao uliutumia katika kutafuta ulivyotafuta, je, umefanikiwa katika maisha yako? Tayari ushapata huo utajiri? Ni mara ngapi umedhulumu watu? Ni mara ngapi umeongopa? Ni mara ngapi umeiba? Ni mara ngapi umezini? Je, mpaka sasa umefanikiwa kipi katika maisha yako? Iulize nafsi yako, jibu utakalolipata, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Fa alayka bitauba, tubia kwa Allah tabaraka wa taala. Wa akthir min al-istighfar, kithirisha, zidisha sana kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu haujachelewa. Babu tauba maftuha, mlango wa tauba, mlango wa kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na madhambi uliyoyafanya, mlango huu uko wazi. Bali Allah tabaraka wa taala huwa anafurahi na anapenda sana kumuona mja wake aliyefanya madhambi akajirudi na kuelekea kwake na kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Ndio Allah anasema katika maneno mazuri kabisa, maneno yenye kuleta matumaini kwa mtu ambaye maisha yake alikuwa ni mwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala, mtu ambaye alikuwa haswali, mtu ambaye alikuwa anafanya kila aina ya dhambi, mzinifu, anafanya kila aina ya dhambi. Maneno yenye matumaini ni haya Allah anayataja, anayasema ndani ya surati Zumar aya ya 53, anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Sema ewe Muhammad, waambie waja wangu ambao wamepitiliza juu ya nafsi zao katika kufanya madhambi, wamefanya sana madhambi. Yawezekana ana miaka 20, 30 hajawahi kuswali, ana miaka 40, 50 anamuasi Allah tabaraka wa taala. Waambie waja wangu hao, ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu mliochupa mipaka, ala anfusihim, katika nafsi zenu mkawa ni wenye kuishi katika kufanya madhambi. La taqnatu min rahmatillah, hamjachelewa, msikate tamaa na rehema za Allah tabaraka wa taala, huruma ya Allah usikatie tamaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote. Hakika ya Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote. Hakuna dhambi ambayo utarudi kwa Allah ukanyanyua mikono yako na kumuomba akusamehe akakuacha hivi hivi. Allah tabaraka wa taala atakusamehe dhambi ambazo umezifanya, ndugu yangu Muislamu. Rudi kwa Allah tabaraka wa taala, wakati ni huu, na huu ndio muda wa wewe kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Chukua tahadhari juu ya madhambi ambayo unayafanya, athari yake tumeona, lakini rudi kwa Allah tabaraka wa taala na umuombe msamaha. Hakika Allah atakupokea na atakubali msamaha wako, utakuwa miongoni mwa waja waliokuwa nyoyo zao zimetakaswa na Allah tabaraka wa taala, na Allah atakuwafikisha katika kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Mwenye Allah anasema alladhina ihtadau, wale ambao wamepata uongofu, maisha yao wamejichagulia katika kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri ya kumtii Allah tabaraka wa taala, zadahum huda, hao tutawazidishia uongofu, tutawapa taufiki katika kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Wa atahum taqwahum, na tutawapa uchamungu wa kweli, uchamungu ambao mtu atakayekuwa nao ndiye atakuwa amepata ufaulu mbele za Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake ambao wamepata ufaulu hapa duniani na kesho akhera. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.